Tutakuwa tukimpatanisha Griffin Nyongesa Baraza, ana miaka 21. Yeye aliibia Shosh michuzi, aliibia Shosh 20,000. Kwa hivyo wacha tuone mambo yako vipi. Tumpigie simu bwana Nyongesa tusikie asema vipi, tuweze kuona kama
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Hello.
Bwana Nyongesa, habari gani?
Yes. Nzuri sana.
Sasa hebu tuambie nini ilifanyika na nyanyako ama shosh wako?
Okay, ilikuwa 2019, ilikuwa form 3. Okay, kuna kitu maybe iliniingia kwa akili, sikuwa najua ni vibaya kumuibia shosho yangu pesa, lakini nilifanya bila kujua.
Ulifanyaje bila
Nikamuibia pesa. Ya, zaidi hata ya 20,000.
Kwani shosho wako anafanya kazi gani? Alikuwa na hii pesa yote?
Ni mwanabiashara.
Ni mwanabiashara.
Ya.
Hii pesa uliibaje? Alikuwa ameweka wapi?
Alikuwa kwa kabati tu, lakini nilikuwa najua funguo zake.
Baada ya kumwibia nini ikafanyika?
Like aliita komiti ya familia tuka solve, lakini mi naona ni kama haiko sawa kabisa na mimi.
Na hii pesa bwana Nyongesa ulifanyia nini Wanyonyi?
Sasa hapa nilikuwa mdogo, hata hakuna kitu nilifanyia, ni kuwa spoil tu wenzangu tu hivyo.
Nyongesa. 20 over 20,000 2019, unajua ilikuwa ni pesa nyingi sana.
Like haikuwa mara moja, ilikuwa tu naiba kidogo, alafu tena narudi naiba tena hivyo hivyo mpaka zikafika hivi. Alikuwa amepanga kununua kitu.
Oh, kwa hiyo unajua nilikuwa nimeshangaa nasema 20,000 wewe kijana mdogo, hiyo ni pesa ambayo ingenunua hata gari. Eh? Kwa hivyo ni aligundua lini yani unamwibia hii pesa?
Aligundua tu baadaye, lakini sijui muda gani alikuja akagundua.
Alafu ikawaje?
Akanishuku sababu nilikuwa nimeanza kung'ara, nikaanza kuchukua vitu za bei ghali hivyo.
Okay, na kutoka siku hiyo sasa nini ilifanyika? Sasa hivi mwazungumza na shosho wako?
Tunazungumza, lakini mimi venye naona akai kuwa free na mimi.
Kutoka 2019, hiyo ni miaka mingapi? Miaka 4 iliyopita. Okay, na sasa hivi mwaishi pamoja ama muishi pamoja?
Tuko katika boma moja.
Na mnaongea kama kawaida?
Tunaongea tu kama kawaida, lakini venye mimi namuona sura yake haiko kama vile ya pale nyuma tulikuwa tunapendana hivyo.
Na wazazi wako nao wako wapi?
Wazazi wangu wako tuko na wao.
Okay. Haya, wacha subiri basi, usikate simu, wacha tumtafute Shosh tusikie yuko vipi. Kwa hivyo Shosh ana simu.
Yes.
Shosh wako ako na simu?
Ako na simu.
Okay, na anazungumza Kiswahili.
Kiswahili akajaribu, si ule shosh wa kitambo sana.
Okay.
Ni mtu amekaa na watu anajua.
Haya, subiri hapo kidogo, tutampigia, usikate simu eh. Haya. Ni wakati wa patanisho leo. Patanisho is a very strange one, ama ni patanisho ambayo si ya kawaida, ambapo huu bwana Nyongesa Baraza Nyongesa alimuibia shosh wake pesa pale, lakini anahisi kwamba mpaka sasa hivi hajaweza kusamehewa, kwa hivyo angependa kumwomba shosh wake msamaha. Baraza, uko kwa line?
Niko kwa line.
Haya, subiri ni mtafute show. Na uko kwa boma ama uko wapi ukipiga hii simu?
Niko kwetu.
Uko kwenu kwa boma? Na anti pia yuko kwa boma?
Shosho yangu alikuwa kwa boma, pia alirauka.
Okay.
Please enter your pass. Thank you.
To copy this tune.
Hello.
Hello, Bi Wanyonyi, habari ya asubuhi.
Tuko.
Unaendeleaje?
Mzima.
Mimi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo. Sasa kuna huyu kijana anajulikana kama Nyongesa Baraza Griffin, unamfahamu?
Nini?
Kuna huyu kijana anaitwa Griffin Nyongesa Baraza, wamjua?
Simuelewi vizuri, sema tena baba.
Anaitwa Nyongesa, unamjua Nyongesa Baraza?
Nyongesa Baraza. Jina ingine?
Haumjui?
Jina ingine?
Anaitwa Griffin.
Griffin.
Yes.
Sema sasa.
Ya, unamjua huyu kijana anasema kwamba mwaka wa 2019 aliweza kukuibia pesa. Anasema alikuibia pesa.
Alimkuibia pesa?
Alikuibia pesa, aliiba pesa zako. Na anahisi kwamba angetaka kukuomba msamaha. Hata yuko hapa kwenye line anasema anataka kukuomba msamaha kwa sababu anasema ni kama roho yako bado haijamsamehe. Bwana Nyongesa.
Hello.
Hapo upande kwao ni wapi?
Ongea na Shosh.
Na wewe ni nani?
Mimi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo. Ndio huyu kijana, hebu zungumza na Shosh Nyongesa.
Haya.
Hello, hello ko.
Ehe.
Oriena.
Chamlam.
Nono ko ni uliana ndi ukala. Alekea ngia khubonanga sobechanga free nena tete khubela ne chona.
We Nyongesa.
Yeah.
Nyongesa, zungumza Kiswahili, mimi sielewi hiyo lugha jamani.
Sema ni kwamba ni kusikia. Hello.
Hello. Sasa nilikuwa nasema kuna wakati nilikuibia pesa zako na najua unakumbuka vizuri na nimeishi ya kwamba nipeleke vitu yangu. Nisaidie sababu hatujakuwa in good mood kutoka ile wakati. Sasa nilikuwa naomba kama unaweza nisamehe kabisa.
Sasa yaani kidakani kilikushika ndio nipeleke katika chambo, na mbona tuko na wewe kwa boma na uongei? Sasa unakipeleka nje ujitangaze kama ni mwizi.
Ilikuwa rahisi kuogopa tu.
Ninakujiuliza tu wewe. Tuko na wewe kwa boma. Sababu gani usikuja kae na mimi alafu nikupe shosho? Nikukosa hivi na hivi wacha nisamee. Mbona nikipeleka nje kwa nchi ya dunia ukitangaze, ukionekane kama wewe ni wa Kenya.
Ya, ni venye nimeamua tu kuaibika na nikuwe free na wewe.
Sasa uliaibika. Na mimi roho zangu hakuna neno sote hata mazingizo zote yani ambayo roho inasema ati mchukua niliibia, roho iko na misingititi. Mimi sina singititi yoyote. Ni kwamba niko na magono zangu pate natafuta. Wewe mwenyewe uliaibika na ukatoka. Na mimi nitaka uendelee masomo mpaka upate kitu kidogo, siku nyingine utaniuliza mimi kwamba naishi. Sababu kama nipeleke kwa radio alafu uanze kujitangaza, ni tabia mbaya sana. Yuko kwa poma.
Shosho. Shosho, wacha niseme hivi. Yeye ameona, unajua hapa Radio Jambo tunakuwa tunasaidia wawili ambao wamekosana, na labda huyu kijana alikuwa anaona kwamba labda pale kwa boma hawezi akazungumza na wewe, ndio kwa sababu alileta hapa Radio Jambo.
Baba, sikatai. Sina hewa ambao inaweza kuendelea na hii ya Kenya kitangaza akiweke kwa map. Yeye ametoka kwa map hata toka afanye kazi. Ingekuwa hiyo mambo iishe hivyo, na iishe na poma, na iishe na gharama, iishe na ukoo, iishe na msamaha mimi kwa nyumba yangu yeye mwenyewe na mimi wangu. Mbona alijipeleka nje ya Kenya?
Anyway, ameleta kwa sababu ameleta hapa, mimi ningependa kujua kwamba umemsamehe ama mambo yakoaje.
Hiyo baba, mimi siwezi kujibu wewe hiyo swali. Ni kukataza.
Kwa hivyo
Mimi ni mzazi wa wazazi. Nitaka aombe kwa boma, baba yao wako, shangazi wako, kuka yako ako, aombe tukae tu pamoja pamoja.
Ipange kwa poma, lakini hawezi toka kuenda kwa Radio Jambo. Nakataza.
Okay.
Na bado sasa.
Haya, nimekuelewa shosho. Kwa hivyo yeye akuje kwa boma, mkae chini muweze kuzungumza, babake akiwa na watu wote kwa boma wakikuwepo.
Sawa.
Hiyo ni sawa, hata mimi nimekuelewa shosho, hakuna shida. Kwa sababu kuna taratibu labda lazima afate pale. Bwana Nyongesa, umepata hiyo habari?
Nasikia.
Umesikia?
Lakini ningependa kuuliza kama kuna fursa tena ya kurudi shule ama
Sasa fursa ya kuuliza ni shule. Mimi nilikusaidia kutoka 1 mpaka form 4. Nilitaka uendelee na masomo, ukapata mama yako, ndugu ya mama yako akwambia enda kazi. Nikakuelezea baba, hakuna kazi ambayo hujasoma pata certificate. Ukakataa, nimepata kazi. Nimekupatia 2,000 na paka bila ulienda kazi hakurudi na chochote. Ningekuwa nakumbuka hii ni mzazi ambao amesaa baba na mimi hakukuelimishwa mimi ni kuona mbele. Mimi nimetembea nchi karibu Kenya mzima, Uganda mzima, nimeona dunia vile imekaa. Sasa unaniuliza swali kama hii sipendi.
Okay, kwa hivyo nafikiri Nyongesa, hiyo habari yote utauliza shosho siku ile mtakutana pale kwa boma, kwa sababu amesema alijaribu kukushawishi uweze kusoma ukakataa we mwenyewe. Kwa hivyo sasa hivi anasema hiyo mambo labda mtazungumza kwa boma, si ndio hivyo shosho? Halo? Hata shosho nafikiri amekata, amechoka. Lakini bwana Nyongesa, nafikiri umesikia vile shosho wako amezungumza. Hajafurahi kwamba umeleta hii patanisho kwa redio. Anasema kwamba mnaishi kwa boma pamoja, kwa hivyo wewe uende kwa boma mkae chini muweze kuzungumza. Na nimemsikia ni shosho ambaye amekusaidia na anakupatia wosia ambao wewe hukuweza kuchukua. Kwa hivyo wewe utafika kwa boma mkae chini muweze kuzungumza, ni sawa?
Asante.
Umeridhika eh? Haya, asante sana na nakuombea kila la heri. Usijali, uko na shosho mzuri, si kuona kama ni mbaya, sioni kama amekasirika sana. Sawa sawa.
Okay.
Okay, asante sana. Na labda mambo ya mwisho ungependa kusema?
Asante. Labda ningemwambia tu shosho ni venye nilifanya bila kujua, lakini naomba anisamehe na tukae kama familia.
Okay. Saizi una miaka mingapi? 21.
Ya, naelekea 22 sasa.
Naelekea 22. Wewe bado ni kijana mdogo, una nafasi. Kama watakubali kukulipia, afadhali urejee shule uweze kuendelea na masomo yako. 22 bado wewe ni kijana mdogo sana, unaweza fanya mambo mengi. Na tayari labda umeelewa kwamba ulifanya makosa. Kwa hivyo hiyo ndio muhimu. At least uite wazazi wako muweze kukutana haraka iwezekanavyo, hata kama ni weekend, si mko tu kwa boma moja. Leo ni Thursday, unaweza panga na wazazi wako mkutane labda Saturday, alafu mzungumze hii mambo mmalize, sawa? Otherwise nakutakia kila la heri Bwana Nyongesa, na asante sana kwa kuweza kuwasilisha hiyo patanisho yako eh?
Asante nani.
Okay. Haya, ujana ni moshi, huwa anasema hapa kila siku ujana unapita, kwa hivyo unapata kwamba saa ingine una fursa. Imagine shosha anakusomesha mpaka anakupatia pesa, lakini wewe unamuibia. Na si huyu kijana peke yake, kuna wengi ambao wameweza kupoteza naweza sema nyota yao kwa sababu ya mambo kama haya. Unaibia labda babako, unaibia hata wazazi na wameamua wakusomeshe, kisha baadaye matatizo inakupata. Hii ndio ni kama ile mambo ya Biblia, prodigal son amerejea, ana regret mambo yamekuwa vipi. Kwa hivyo kama wewe pia umeshakuwa na katika hii hali, labda wewe ni mzazi, umepata kwamba umejaribu kumshauri mwanao ameweza kupotoka na baadaye akaanza kuenda nje ulimwengu kamfunza, akaanza kurudi, ndio akajua kwamba alikosea. Tuweze kuzungumza kwa sababu kazi ya patanisho ni kushare experiences zetu. Labda pia imeshakufanyikia, labda wewe pia ni kijana ambaye ama ni mwanadada ambaye ulisumbua wazazi wako, baadaye ukarealize kwamba nilikuwa nafanya makosa na ukaweza kujirekebisha. Tuzungumza, nambari yetu ya simu 020 44 45 975. Kama ni ujumbe ni 22494 ukianza kwa neno jambo.